Vipi, Bwana Yesu asifiwe. Hujambo mahali popote unapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya Pheisal Media, na kwa njia moja ama nyingine, labda kama hauja subscribe, ni njia moja ya kuweza kutusupport, because watu wamekuwa wakituuliza mbona sijui hatuweki paybill, but tunashukuru Mungu maana Mungu ameprovide, and so we are happy for that. So the only way that you can support us, it's only by kusubscribe, kulike na kucomment kwa video zetu. So leo nimeamka nikiwa nafikiria hivi ya kwamba sometimes the opportunities Mungu anatupatia kwa mahusiano tunayo na watu, either kazini ama pale nyumbani, yani fursa ambayo tunayopata haswa kutangamana na marafiki wapya maishani mwetu. Unapata mahali unakoshinda, labda pale kazini kwako ama pale nyumbani ama kanisani, jinsi unavyotangamana na mtu inakupa taswira kamili jinsi unavyomfahamu huyo mtu. Kwa mfano kama mimi, labda hapa tu kazini na isemekane kuna nafasi imetokea mahali, so nipendekeze kama mtu kati ya wakubwa wangu, wadogo zangu, wale wote ambao tunaofanya nao kazi siku zote. Kwangu mimi kutathmini ni mtu gani ambaye nitampendekeza inategemea na jinsi tunavyotangamana. Maana sitakupendekeza kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, ama sitakupendekeza kwa kuwa wewe ni relative wangu. Sitakupendekeza kutokana na ule uhusiano labda tuko nao, lakini mara nyingi ni jinsi nilivyokujua, your potential, uwezo wako uko wapi. Mungu atusaidie, anene nasi mchana huu wa leo, ya kwamba mimi kukupendekeza wewe mahali inatathmini jinsi tunavyohusiana, jinsi nilivyokujua na jinsi uwezo wako ulivyo. Maana sitakupendekeza in the name of, I know him, or ni mtu tumetoka mahali pamoja labda. No, I'm just saying. But jinsi unavyotangamana na mtu hutathmini zaidi mahali atakupendekeza. Juu siwezi kupendekeza kama sijui uwezo wako ni upi. Unapata like mahusiano yako na Mungu yako vipi? Okay, maybe kuna vigezo ambavyo nitakavyoangalia kwako wewe ili nikupendekeze mahali. Uende ufanye huko, uende huko, uende ufanye vibaya, baadaye itarudi kwangu. Baadaye itarudi kwangu. Hey, Festo, the person that you referred bwana, kwani is he or is she really your friend? But hiyo inategemea na jinsi nilivyokujua na jinsi mimi binafsi tulivyotangamana. Watu wanakujua vipi hapa nje? Watu wanakujua vipi hapo kazini kwako? Even right now, to get in a relationship, someone will come and tell you, you know what, me, maybe I'm born again, or maybe I do this and this and this. But right now, it's so scared even to get into a relationship because you have to know the person. Ujue tabia za mtu yuko vipi, anatangamana vipi na watu. Unapata? Yeah, so it's not about, okay, I'm not saying that it's bad to get someone who is born again. No, I'm not saying so. But what I'm trying to create is, what do people say about that person? For you, maybe mmepatana ni siku ya kwanza ama siku ya pili. You don't know the person vizuri. Je, watu husema vipi pale nje kuhusu kanisa labda unaloshiriki, ama wale watu unaotangamana pale nao kanisani? Watu husema vipi kukuhusu? Kuna mahali nilisoma ya kwamba kutathmini urafiki wako na mtu ni jinsi atakavyokusema wewe utakapoondoka mahali mlikuwa nyote pamoja.
Tunajulikana vipi pale nje? Saizi labda mahali uko sahizi, what do you think people are saying about you pale nje? Wale wanakujua, by the way, huyu ni rafiki wangu, nikiendaga pale sokoni uniuzia tomato. Ama watu wanakujua, by the way, nikiendaga pale sokoni lazima nipate story zote za soko. Or there are people, there are even friends, colleagues that you interact with. In your presence, wanakupampa. Okay. But maybe out of your mahali ile siku yenye utatokea hauko, what do they say about you? Let us get into the scripture. Daniel chapter number 5, verses number 13. Let me read it. Kiswahili. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena, akamwambia Daniel, je, wewe ndiyo Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba Roho wa Mungu yumo ndani yako. Hey, nimesikia habari zako ya kwamba Roho wa Mungu yu ndani yako. That means kutokana na yale matendo mazuri Danieli alikuwa anayatenda, ndio waliweza kumfahamu Danieli. Kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo hayo. Kama ukiweza kukisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. We. You see, so they knew Daniel kutokana na ule uzuri wake, kutokana na yale mazuri yake anayatenda. Proverbs chapter number 22 ama Mithali 22. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Hili jina zuri utalipata kutokana na yale matendo yako unayoyatenda. Nikwambie hivi rafiki yangu, ya kwamba yale matendo yako unayoyatenda hapa nje, basi yana tathmini jinsi marafiki zako wanavyokuchukulia. Jinsi wanavyosema kukuhusu ni kutokana na yale matendo mazuri ama mabaya unayowatendea ama uliowatendea. Nikwambie hivi rafiki yangu, Mithali 18. Mithali 18 mstari wa 15 na wa 16. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Utafika mbele ya wakuu kutokana na jinsi utakavyotangamana na watu. Jinsi watu watakavyonena kukuhusu, basi itakupa dhihirisho ama uwezo wa kuweza kutangamana na wakuu. Nakushukuru kwa wewe ambaye umechukua nafasi hii kunisikiza. Mungu akubariki sana. Mungu akaendelee kunena nawe, Mungu akaendelee kukuinua viwango tofauti tofauti. Kaka yenu hapa Festo mdogo, the last born. I love you guys, nawapenda, nawapenda sana. Thank you.